Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana.
Sana Wakenya wenzangu, kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki. Kuna siasa ambayo inaletwa na serikali ya Kenya Kwanza. Ni siasa ambayo tunajaribu kuangalia kama wachanganuzi wa kisiasa, tunaona ya kwamba William Ruto amelemewa na serikali, na jinsi siku inavyoenda Ruto anazidi kulemewa na serikali, na Ruto pia anajaribu kutafuta jisababu ya kuchafua jina ya viongozi, ya kwamba Matiang'i alipotangaza ya kwamba anasimama kama rais wa Jamhuri wa Kenya, anagombea kiti ya urais wa Jamhuri wa Kenya, akawekewa scandal ya zaidi ya bilioni 6. So tunajaribu kujiuliza sasa hivi pia tunasikia kwamba kuna fununu ya kwamba kuna shamba sijui ya IDP sijui Matiang'i aligrab, kana kwamba Ruto anazidi kuogopa. Sasa anatumia njia jinamisi ya kuchafua jina ya hawa viongozi ambao wanasimama urais ili abaki na njia nyepesi ya kuona kwamba yeye ndio ndume peke yake. Ningependa kuambia Wakenya wale ambao wanataka mageuzi, Wakenya wenzetu, tuangalie siasa ambayo inaleta faida kwako kama mwananchi, tuangalie ile siasa ambayo inajenga wewe mwananchi mdogo, ila tusifanye siasa ya kwamba hawa ni waizi, hawa wengine, ya kwamba serikali ambayo tunafaa kuchagua ni serikali anayefanya maslahi na matakwa ya mwananchi ule mdogo. So nikijaribu kuangalia siasa ya William Ruto na washirika wake ni siasa ya kupaka wengine matope. Leo hii nimeona ya kwamba mbunge wa Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anataja ya kwamba Mheshimiwa Natembeya alihusika kufurusha watu katika msitu wa Mau. Msitu wa Mau haikukuwa ni shamba ya watu, msitu wa Mau haikukuwa ni shamba ya kabila fulani, ila msitu wa Mau ilikuwa ni msitu ambayo inahifadhiwa kwa kitengo ya msitu. So ukisikia mtu kama ule ambaye ni kiwango ya kiongozi walio wengi kule majority leader katika kwenye National Assembly, na kuambia kwamba wanajaribu kutafuta sababu, kwa sababu Matiang'i, Natembeya, hao ndio viongozi ambao wamesimama kidete, wamekataa kuingia katika kwenye broad based government na wamekataa kufanya kazi na Mheshimiwa Rais William Ruto. So wanatafuta sababu. Nimejaribu kufuata kulingana yale usemi ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ni usemi ya pumbafu, tena usemi ya ujinga ya hali ya juu. Ule ni kiongozi yenye hajielewi, ule ni kiongozi anayefanya matakwa ya serikali ila hana uongozi ndani mwake. So wewe kama Mkenya mpiga kura unafaa kujua kwamba kuna ile njia ambayo William Ruto na washirika wake wanajaribu kutumia ya kublackmail Mkenya, kwa sababu washajua ya kwamba Matiang'i ni noma, washajua Natembeya ni noma, walijua Gachagua ni noma, kisha wakaondoa Gachagua. So wanajaribu kutafuta jisababu jinsi watajikwamua wao wenyewe ili wabaki katika serikali, lakini itakuwa ngumu. So mimi ningependa kuambia Mkenya tujaribu kuleta umoja, kwa sababu kama kuna wale watu ambao wanafaa kufungwa maisha ni Didmus Barasa. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 Mheshimiwa Didmus Barasa alichukua bastola yake akaua naye kijana ambaye alikuwa ni bodyguard ya mbunge mwenzake ambaye alikuwa anagombea kiti cha ubunge kule Kimilili. So ukijaribu kuangalia Didmus Barasa na Natembeya, ni nani muuaji? So watu ambao wanafuata Kenya Kwanza ni wauaji, pili ni waizi. Mtu kama Mheshimiwa Waluke, mbunge wa Sirisia constituency, mbunge wa Sirisia alifungwa miaka 60 katika kwenye gereza kwa kisa na maana ni mambo ya huwalaghai, ya kuwalaghai serikali ya Kenya Kwanza ama serikali ya Kenya zaidi ya bilioni 1.5. Yeye pamoja na Grace Wakhungu. So ukijaribu kuuliza Wakhungu na Didmus Barasa, kwa sababu Didmus Barasa amejipendekeza kwa serikali ya Kenya Kwanza, sasa ako huru anatembea, lakini ni mfungwa ambayo mahakama ilishaamuru ya kwamba afungwe miaka 60. Asipofungwa arudishe ama lipe serikali ya Kenya zaidi ya bilioni 1.5. Hebu angalia. So wakati mtu anakuambia Gachagua alitolewa kwa sababu ufisadi, je, Mheshimiwa Waluke ambaye anadaiwa 1.5 bilioni ambaye anafaa kulipa. Mheshimiwa Didmus Barasa ametumia bastola yake kupiga mtu sasa akafa. Ukijaribu kusikiza Kimani Ichung'wah, ndio maana kwamba Kimani Ichung'wah anafanya siasa ya ujinga, siasa ambayo haiwezi faidi Mheshimiwa Rais kuchaguliwa tena. So wewe Mkenya, ningependa kukuambia kwamba tufanye siasa ya maendeleo. Mheshimiwa Natembeya amekuja na movement ambayo inajulikana kama Tawe. So wanaogopa Natembeya Western Region. Maeneo ya magharibi wamesimama na gavana wa Trans Nzoia kwa sababu anazungumza tatizo la mwana Western Kenya. Lakini Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anazungumza tatizo la Mheshimiwa Ruto ili wazidi kutupora. So unapata kwamba hizo ni vitu mbili tofauti. Mheshimiwa Natembeya anazungumza siasa ya magharibi ya kwamba watu wa magharibi wamesahaulika, watu ni maskini. Ukijaribu kutembelea maeneo kule unapata kwamba watu wengi wamejenga nyumba ya matope. Inamaanisha kwamba kiwango ya maskini iko juu zaidi. So ukijaribu kusikiza usemi ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, anatetea waezi ambao wanaibia watu katika kwenye serikali. So unafaa kujua kwamba hii ni siasa ya binafsi, siasa ya kutajirika. So wewe mwananchi mdogo, ningependa kukuambia kwamba haweda watasema ya kwamba akina Matiang'i ni wafisadi, watasema kwamba akina Natembeya kwamba sijui walifurusha watu katika kwenye msitu ya Mau. Tutasimama kidete kusema ya kwamba wakati imefika tuambie watu kama kina Kimani Ichung'wah ya kwamba enough is enough. Unasikiza kwamba mtu Kimani Ichung'wah anasema kwamba Gachagua ndiye anateka watoto nyara, kisha anajidai ya kwamba ni serikali. Kama serikali anajua ni Gachagua, kwani Gachagua hajawahi kamatwa? Ndio maana nasema kwamba Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anafanya siasa ya ujinga, siasa ya kumbafu, siasa ambayo haina maendeleo. Huyu ndio jamaa alikuwa anatokana Raila Odinga usiku na mchana, msee ya kitandawili, msee ya maandamano, umeua Wakenya muda mrefu. Saa hii Raila ako kwa serikali amenyamaza. Huyu ndio mtu alikuwa anatukana Mama Ngina wakati wa uchaguzi. Huyu ndio mtu ametukana Uhuru Kenyatta baada ya uchaguzi akidai ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa na sponsor maandamano ya Azimio. So ukijaribu kusikiza Kimani Ichung'wah ni mtu ambaye hana akili, mtu ambaye ni mlevi, mtu ambaye amejaa ujinga na makamasi katika kwenye akili yake. So Kimani Ichung'wah hawezi zungumuza kitu ya maana mbele ya wananchi wa Kenya. So Kimani Ichung'wah anafaa kujua kwamba Wakenya si wajinga. Tulimuona akitukana Uhuru Kenyatta. Tulimuona akisema kwamba watagawa shamba ya Uhuru Kenyatta. Tuliona akisema kwamba Raila Odinga ameua Wakenya. Sasa hivi kwa sababu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wamo ndani ya serikali, amegeuza sasa tone, ni mheshimiwa Natembeya anafanya siasa ya ukabila. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, wewe ndio mtu ambaye hauna akili hii Kenya, na wewe ni mtu ambaye ni ofyo, na wewe ni mtu ambaye huna value kwa William Ruto, na wewe ni mtu ambaye ni useless. Kama kuna mwanasiasa useless kwa Kenya Kwanza ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Kwa sababu Kimani Ichung'wah hawezi saidia Ruto hata kupata MCA moja. So huyu bwana ni useless. Useless ya Kimani Ichung'wah kwamba hawezi saidia William Ruto kupata MCA. Hata MCA ward moja, Kimani Ichung'wah hana uwezo na capability ya kupea Mheshimiwa William Ruto kupata MCA. So Kimani Ichung'wah ni useless kama ngozi ya nguruwe. Hakuna mahali utapata ngozi ya nguruwe. So Kimani Ichung'wah ni useless. So Kimani Ichung'wah anafaa kujitofautisha siasa ya ujinga ambayo anafanya na siasa ya maendeleo. Mheshimiwa Natembeya anafanya siasa ya maendeleo, Kimani Ichung'wah anafanya siasa ya ujinga. Na hiyo ujinga nimefanya saa hii Central watu wanalia. Kwa sababu gani? Walidanganya wakatoa Gachagua. Saa hii Kindiki alipigwa makofi. Sasa Kindiki ajue anaingia wapi. So hizo ni siasa ya ujinga yenye Kimani Ichung'wah anafanya. So Wakenya sio wajinga namna Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anafikiria. So tunataka kuambia Kimani Ichung'wah, koma, Gachagua sio rika yako, Mheshimiwa Natembeya sio rika yako, Matiang'i sio rika yako. So heshimu wazee. Wewe kama unafanya siasa ya ujinga ya blackmail endelea, lakini chuma chako kimo ya kwamba wewe ni useless kama ngozi ya nguruwe.